Chunya mpya, Chunya mpya. Leo tumeanza safari ya kwenda kuijenga Chunya mpya. Chunya ng'ara! Ndugu zangu wana CCM wenzangu, viongozi, leo nimewiwa kwa furaha. Haya si mapenzi, haya ni mahaba ambayo wanachunya mmenionyesha. Ushirikiano huu tuliouanza kuonyesha leo, tuanze nao leo, tuendelee nao wote wakati wa kampeni, twende moja kwa moja mpaka tarehe 28 tuweze kuhakikisha tunapiga kura kuanzia kwa rais, mbunge na madiwani wote wanakuwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nashindwa hata niseme nini, lakini nasema naomba tushirikiane, twende hatua kwa hatua, tufanye kampeni za kistaarabu, tueleze sera zetu za Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye ngazi yetu ya kata, ngazi ya wilaya, na tumsemee rais ili tuweze kupata kura za kutosha. Ndugu zangu wanachunya, leo kwa pamoja tuonyeshe mshirikiano, tuonyeshe mshikamano. Wote sasa hivi tunaitwa Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu, hakuna nani. Kwanza chama mbele, Masache ndo anasimama kupeperusha bendera ya chama. CCM oye! Kwa kuwa nimepewa nafasi ya kusalimia, nisiseme leo maneno mengi. Tunaanza kujipanga, tujipange ili siku ya kuzindua kampeni zetu ndipo tuweze kusema maneno ambayo yatatuonyesha dira na mwelekeo wapi Chunya tunapotaka twende.
Majina naitwa Sara Joel Sompo, natokea wilaya ya Chunya, ni mzaliwa wa wilaya ya Chunya, lakini mwaka huu niligombea nafasi ya ubunge viti maalum kundi la vijana kutokea mkoa wa Mbeya, lakini kura hazijatosha. Sambamba na hilo, mimi niko tayari kushirikiana na chama changu cha Mapinduzi kwa ajili ya kuhakikisha ushindi wa kishindo wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na madiwani. Nipo tayari kupambana, nitaingia bega kwa bega kwa ajili ya kuhakikisha tunashinda kishindo cha ushindi.
CCM tayari Kasaka amechukua fomu. Mnatarajia nini hasa katika uchaguzi unaokuja mwezi Oktoba?
Ushindi wa kishindo. Ushindi wa kishindo, 99% tuna uhakika atashinda, maana tuna kiu ya vijana, kijana tumempata, kwa hiyo mambo ni bie, hakuna upinzani.
Hiyo kauli ya kishujaa sababu zipi hasa inakutoka?
Kwa sababu tulikuwa na kiu nyingi vijana kupata mbunge kijana, kapatikana, kwa hiyo hamna tena upinzani. 100% tunakwenda kupiga.
Yani mimi nimefurahi sana kumpata mgombea ubunge jimbo la Lupa kijana, kwa sababu tulikuwa tumeshachoshwa na mzee, hata maendeleo tulikuwa tupati ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo tumempata kijana, yani tumefurahi na tuna uhakika anapita yani 100% bila shaka.
Kupitia huyu kijana anaweza kumwakilisha rais vizuri, kwa sababu changamoto zote anazifahamu na pia ni shughuli mama kwake anayoifanya na jamii yote anashirikiana nayo kwa 100%. Kupitia yeye tunahisi tutanufaika kupitia mambo mengi, kwa hususa anaweza akasimama ndani ya bunge kutupigania kama wachimbaji na kutueleza changamoto zetu na vyovyote vile vinavyotukumba sisi, ili kuhakikisha wachimbaji tunanyanyuka bila vikwazo, bila migogoro, kama Mheshimiwa Rais kwenye adhima na maelekezo ya chama kwa kuwatetea wachimbaji wadogo.
Tuna furaha leo kubwa ya kumpata mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kijana hodari, ndugu Masache. Ni kijana ambaye kwa kweli tunaona ana maono ya mbali na tuna imani atafanya kitu katika kuijenga Chunya. Na sisi tumejipanga kwa thabiti kabisa kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo kupitia chama chetu cha Mapinduzi, hasa kwa kauli mbiu ya chama kwamba nchi sasa inahitaji vijana waweze kufanya kazi, na Mheshimiwa Rais anahitaji sana kufanya kazi na vijana. Kwa hiyo na sisi Chunya tumefurahi sana kupata mabadiliko haya makubwa ya uongozi kupitia huyu mbunge wa vijana ndugu Masache.